Mpenzi mtazamaji wa Umoja TV, ikumbuke kuwa kila tarehe 6 Februari ni siku ya maadhimisho ya sheria nchini, ambapo kwa mwaka huu 2020 maadhimisho haya ya siku ya sheria nchini yamefanyika maeneo mbalimbali, ambapo kitaifa nayo yamefanyika, lakini pia maadhimisho haya ya siku ya sheria nchini, yaani Law Day, yamefanyika hapa wilayani Ludewa, ambapo katika maadhimisho hayo Amoni Kaimba, hakimu mkazi mfawidhi, alikuwa na haya ya kusema kwa wananchi wa wilaya ya Ludewa waliojitokeza katika sherehe hizo za maadhimisho hayo.
Mabaraza ya kata yalianzishwa kupitia sheria ya mabaraza ya kata ya mwaka 1985 sura 206 ambayo ilirejewa mwaka 2002. Msingi wa kuanzisha mabaraza ya kata ilikuwa kuyapatia uwezo mabaraza ya kata kusikiliza mashauri madogo yanayohusu madai ya kawaida pamoja na jinai. Kwa mfano, kupigana hadharani, kukashifu, kumpiga mtu, kuvunja sheria iliyotungwa na halmashauri au serikali ya kijiji, uzurulaji na kadhalika. Kwa mujibu wa kifungu cha 8 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mabaraza ya kata, jukumu kuu la kila baraza la kata ni kuhifadhi amani na utulivu katika kata husika kwa kujitahidi kutoa haki na kuleta usuluhishi wa kirafiki. Hata hivyo, serikali iliona ipo haja ya kuongezea majukumu mabaraza ya kata kupitia sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 kifungu cha 3(1)(m) kikisoma pamoja na kifungu cha 3(1)(m) cha sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 1999, ambapo sera ya ardhi ilielekeza kuanzishwa kwa mfumo ulio huru unaofanya kazi kwa
Amesema kwani kuhudhuria sherehe hizo nao pia wanajifunza na watambue kwamba ziko haki za watoto, lakini pia watambue kuwa viko vifungo vya watoto endapo watakiuka, yako mahakama ya watoto. Mkuu wa wilaya ya Ludewa pia amewataka wazazi na wananchi mbalimbali katika maeneo yao na maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba haki inapatikana mahakamani, kama hapo anapofafanua.
Sikiliza, ni viboko vitatu kwenye makalio. Na hivi sasa hivi namtafuta mmoja wa viboko vitatu huko nyuma. Na hiyo ndio haki yako ya msingi. Haki ya watoto wengine ambao ni wazururaji, darasani hawaingii, wanachelewa shule, homework hawafanyi, darasani mwalimu anafundisha asikilizi au mtoro, ni viboko. Lakini kama hasikii kabisa, huyo mtoto tunamkamata. Sikilizeni kwa makini, na nyewe wazazi mnasikia. Mahakama hii kazi yake sio kusikiliza kesi ya wakubwa tu. Iko mahakama inayosikiliza kesi ya watoto wadogo, inaitwa nini? Watoto watundu wakorofi, wameanza ukatili wakiwa wadogo, tunawapeleka kwenye mahakama inaitwa mahakama ya watoto au inaitwa juvenile court. Kitaalamu wanasema juvenile court. Sasa nyie tumewaita, msifikiri tulikosea, na nawashukuru sana walimu walioruhusu watoto hawa. Nawapongeza sana maafisa elimu kwa sababu nilitaka watoto hawa waje. Mheshimiwa Hakimu, mwaka jana sherehe kama hizi zilifanyika mahakamani pale. Walikuja watu wachache tu, hawajaelewa. Lakini angalia, tumekuja uwanjani tuko wengi. Sasa lazima wapate ujumbe wa mahakama. Haki zote ambazo unazidai wewe unafuata taratibu za kimahakama. Kuna mabaraza ya ardhi, lakini kuna mabaraza ya kule kwenye kata.
Pamoja na mambo mengine, sherehe hizo zilialikwa wageni mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini na mashehi kutoka wilaya ya Ludewa.
Mgeni wa heshima, mkuu wa wilaya ya Ludewa, kabla sijasema machache kuhusiana na siku ya leo, Kwanza naomba uniruhusu niseme maneno kama mawili matatu. Jambo la kwanza, napenda kwa mara nyingine tena.
Mtazamaji wa Umoja TV, kutoka katika viwanja hivi vya maadhimisho ya siku ya sheria nchini, yaani Law Day, katika viwanja vya Ludewa, mimi ni Vasco Mgimba wa Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.